Usiku wa kuamkia leo, channel za YouTube za Diamond Platnumz pamoja na Mbosso zilikuwa hacked. Hili ni tukio ambalo limetokea usiku wa manane, saa 8 usiku na kuendelea. Waliokuwa macho watakuwa walishuhudia kwamba katika chaneli hizi alikuwepo anaonekana bilionea utajiri namba 1 duniani Elon Musk akiongea kuhusiana na masuala ya Bitcoin, masuala ya cryptocurrency. Sasa huu ni udukuzi ambao umekuwa ukitokea mara kadhaa, mara nyingi, ambapo hawa watu wanazihaki hizi channel kubwa za watu mbalimbali, alafu wanaanza kurusha, wanaenda live wakiongea kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, Bitcoin, Ethereum na hizo currency zingine. Channel ya Diamond Platnumz wakawa wamezi unlist video ambazo zipo katika channel yake. Kwa hiyo wakati huo ulikuwa uwezi kuziona video za Diamond Platnumz. Ku unlist wanawake katika YouTube ni kwamba unaiweka video kwenye sehemu ambayo ni mpaka mtu mwenye link tu ndo anaweza kuiona. Kwa hiyo inaondoka katika ule muonekano wa kawaida kwamba ukiingia YouTube ukitafuta video huzioni, lakini zipo bado hazijafutwa. Mbosso yeye walichokifanya wakawa tu live. Kwa Diamond Platnumz walichokifanya wakabadilisha mpaka picha ambayo anaitumia katika channel yake ya YouTube, na vile vile wakabadilisha jina la channel wakaita Tesla Live. Lakini unaona ikiwa na video zile zile, subscribers wale wale, alafu inasomeka kwamba this channel doesn't have any content, na maana yake ni kwamba video zilikuwa unlisted. Kwa hiyo ulikuwa ni udukuzi ambao umefanyika usiku wa manane. Sasa nimezungumza na Ackim Ndolo, huyu wamfahamu vizuri, ni head of digital department ambaye ndo anasimamia hizi channel zote pamoja na platform zingine za digital za wasanii wa WCB, ambaye yeye sasa amepambana kuzirudisha hizo channel ambazo sasa hivi zipo hewani, wameshaondoa hilo tatizo. Lakini katika mazungumzo haya mimi mwenyewe mpaka nimeogopa, kwa sababu mimi mwenyewe YouTuber, kwamba hakuna mtu aliye salama kwa namna ambavyo wana uwezo wa hack channel za watu sasa hivi. So sikiliza conversation hii na Ackim, bila shaka kwa yule ambaye ni YouTuber atatoka na jambo, lakini kwa wewe shabiki basi ujue kwamba YouTubers wapo katika hatari sana wakati mwingine dhidi ya wadukuzi kama hawa ambao wanakuwa wengi ni nje ya nchi. Kwanza niwape pole bwana kwa hacking ambayo imetokea usiku.
Yeah, shukran sana.
So nini ambacho kimetokea?
Kwa Mbosso kilichotokea yeye, ni ilikuwa live, ilikuwa mida ya saa 8 usiku. Ilikuwa automatic ikawa iko live ina promote Bitcoin na Elon Musk alikuwa akizungumzia Bitcoin. So channel ilikuwa iko live kwa Mbosso, and at the same time kwa Diamond pia na yenyewe ikawa iko live pia ina promote hiyo hiyo Bitcoin na host ikiwa ni Elon Musk. Lakini kwa Diamond yeye kwake ikawa tofauti, jina likabadilishwa kutoka Diamond kwenda Tesla Live, profile picture ikabadilishwa na video zote kwenye channel yake zikawa unlisted.
Uligundua saa ngapi?
Tukio lilipotokea, nilikuwa nimetoka kwa sababu kuna jamaa wangu alikuwa akitembelea nyumbani mida kama saa 7, sababu nilikuwa nimelala, ndio mida kama saa 7 kuna jamaa wangu alikuwa, no, saa 6 alikuwa amenitembelea, aliniletea simu yake nimrekebishie. Kwa hiyo nilipomrekebishia, then nikaamua tu nitazame mechi ya Al Ahly na Raja Casablanca sababu ilikuwa ina mvuto sana. So wakati nimemaliza tu kucheck ile game nikasema ngoja nipumzike. Sijatulia hivi kidogo nashangaa simu naita, umeona? Kuna namba naona ngeni. Sema nani wanipigie simu usiku? Nika ignore. And then nikaona tena apige tena mara ya pili. Kupokea akaniambia, bro, mbona tunaona iko live? Ambaye tena iko live. Kucheck hivi na ingia YouTube naona channel ziko live. Alafu hapo hapo tena naona mwenzangu, mfanyakazi mwenzangu, anaitwa Braves ambaye pia ni admin wa page ya WCB, naye hapo hapo akawa ananipigia simu akaniambia the same same story kwamba channel ya Mbosso na Diamond zote ziko live, zina promote your content ya Bitcoin na channel ya Diamond video zote zimefutwa. Sababu mwanzo unajua na kwa mtu hujui kama ziko unlisted ama nini.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anakuambia video zote zimefutwa. Video zimefutwa tena imekuwaje? Na kweli unaingia YouTube unamtafuta Diamond huoni kitu.
Ai.
Unaingia hivi ile link yake kuitafuta channel kuingia unaona account iko Tesla Live, alafu inakwambia there's no any content on this channel, lakini at the same time pia iko live. So ilikuwa ni hectic. Ingia kwenye emails, luckily na kitu cha kwanza unakuwa na rush kwenye email kuangalia je kuna chochote.
Lakini emails unaona hamna kitu, una login unaona fresh inaingia. So ku login kwenye system nikakuta video ziko unlisted zote. Umeona, na lakini password kila kitu kilikuwa kiko the same. Kwenye spam wapi hakuna email yoyote ndani ya wiki nzima, si email yake, si email yangu, si email ya ofisi, kila kitu kilikuwa kiko clean. Hakukuwa na notification yoyote ya kuonyesha labda kuna device. Nikaingia nikaangalia devices ambazo zime access account, nikajikuta ni laptop yangu, simu yangu, ni ya Braves, yani hakukuwa na any new device. So it was very strange. Kwa ghafla kwa ikabidi kufuta zile live na kuanza kuzirudisha video moja moja. Umeona? Kwa Mbosso ilikuwa ni rahisi. Kwa Mbosso kafuta tu ile video and then kabadilisha password. Alafu kwa Diamond kabidi kubadilisha, kurudisha jina, walifuta description, kila kitu. Description kurudisha, kubadilisha profile picture, video kuzirudisha zote and then kila kitu ikawa kiko sawa. Kacheki akasema, lakini akasema for security purpose. Unajua nadhani unajua wale manager roles inakuwa inakuwa unatoa access kwa watu, ikabidi kwa remove watu wote wale, niache account mama.
Yeah.
And then baada kama dakika 40 yakaa saa tena naona tena pap, napata notification Diamond yuko live. Sasa vipi tena kucheki tena naona pia video zote ziko hazionekani tena YouTube.
Hey.
Na jina limebadilishwa, yani kila kitu kimetokea ndani ya sekunde 2. Ikabidi tena nizirudishe tena. Baada ya hapo nikaamua nibadilishe password. Sasa nikabidi nibadilishe password za akaunti zote zilizokuwepo. Na kitu ambacho kilikuwa very strange, zile two factor authentication zote zilikuwa disabled kwenye email ambazo zilikuwa zina access ya account.
Uh-oh.
Haikuondolewa namba ya simu, haikuondolewa email, lakini zilikuwa disabled automatic. Unaona, zilikuwa disabled automatic. Yani it was very strange. Kwa hiyo for security purpose ikabidi kubadilisha namba ya simu, recovery, kila kitu. And then kabadilisha password zote na nikalog out kwenye devices zote. Ndio baada ya hapo ndo ikatulia sasa account ya Diamond ya YouTube.
Kwa unavyoelezea Kim, naona aina ya udukuaji huu hapa uko strange sana, kwa sababu mara nyingi tumezoea kwamba lazima utumiwe spam, utumiwe ile phishing style.
Exactly.
Mpaka sasa hivi hujajua nini ambacho amefanya.
Yaani hakuna, kwa sababu ukiangalia mimi ndo na manage hizi account zote, umeona. Alafu unajua kwa kama kuna link yoyote nadhani mimi ndio nitakuwa kwanza kufahamu. So hata ukiangalia hata katika account ya Diamond mwenyewe huwaga mara nyingi haitumii ambayo ile ina access. Kwa hiyo kuingia katika inbox kutafuta kote hakukuwa na email yoyote inayoashiria kama ni spam email ambayo ina promote chochote cha YouTube. Hakukuwa na device yoyote iliyopata access ya account, hakuna kitu chochote kilichofutwa, password haijabadilishwa, hamna chochote kilichobadilishwa. Na devices ukiangalia hakuna device iliyo access.
Kumbe nobody is safe kama ndo hivyo.
Yeah, nobody is safe. It's very strange. Kukutana na kitu kama hichi. Na nimejaribu kufuatilia Google, nimeona Bitcoin scammers wamekuwa na trend sana hivi karibuni. Wamekuwa wakihack accounts za watu. Wengine ni kwa mfano hata Zoom pia na yenyewe ishakuwa affected sana, Zoom meeting. Umeona? So ni kitu ambacho waga kinatokea na inaonyesha kama ni system hack ambapo wanakuwa na hack zile accounts kubwa ili kupromote Bitcoin. Umeona?
Yeah.
Yeah. So it's something which is very strange. Sio kukutana na kitu kama hichi, ni mara ya kwanza. Na the funny thing ni kwamba email zote hazikuwa logged in wala kuwa access kwenye account yoyote wala notification kwamba kuna mtu anajaribu kubadilisha password. Unajua zile mtu akijaribu kucheza na account kupokea notification.
Yeah.
Nothing was received. Unaona?
Sijui wanatumia njia gani sasa hivi, very sophisticated kiasi ambacho hawagusi kitu chochote, unasikia tu wameshaingia wanakuwa live kama hivyo. And by the way, zingine mara kadhaa umesikia wanaposti hivyo, usipoiwahi channel inafutwa, si ndio? Then mpaka kuirudisha.
Exactly.
Nadhani kwa sababu ninyi mliwahi mapema ndio maana haikufika hiyo stage.
Yeah, ilikuwa muda huo huo. Na pia hiki kitu leo pia asubuhi, at least leo asubuhi kuna kitu kidogo ambacho ni familiar unaweza ukasema. Sababu leo asubuhi around kama mida saa 3 nilianza kupokea notification kwamba kuna unknown access iko inatokea India, inataka ku access zile account, yani inakuja Do you want to, ni kama yule uapprove sign in, uapprove, na hapo ni baada ya kubadilisha password.
Yeah.
Yani inakuja notification kwamba do you want to approve ku login kwenye device hii hapa ambayo inaonyesha India. Kwa nikawa na deny na deny, lakini hiyo imeanza kutokea leo asubuhi sana. Kwa hiyo nikabidi nibadilishe tena password, umeona, na kuongeza extra security. Umeona? Lakini naona Google wana promote sana, wana device yao mpya ambayo ni ya authenticate, inakuwa ni kama flash, wanauza $30, ambayo hiyo ukitaka kulogin unaingiza kwenye kompyuta, una tap in with a fingerprint ku verify. Nadhani kwa kipindi hii, kwa jinsi siku inavyozidi kwenda, nadhani ni device moja muhimu sana pia kuwa nayo, ukiachana na kuenable two factor authentication, kuauthorize na hizi authenticator app. Nadhani hiyo pia itakuwa ni device moja muhimu na yenyewe pia kuwa nayo, kuhakikisha security ipo kwa hali ya juu kwenye account.
Ambayo na nyinyi bado hamna na unafikiria kuwa nayo, sio?
Yeah, na nimeweza kufikiria kwa sababu pia ni moja kati ya ambacho wanasuggest sana Google kuwa nacho, ukiachana na ku enable two factor authentication, ku enable authenticator app, lakini pia kuwa nayo ile pale ni iko kama muundo wa flash. Na kazi yake inakuwa ina authenticate login.
Okay. Oh yeah.
Yeah. So hii kilichotokea, and then baada hilo swala kutokea, so baada ya ku reset password ikawa inakuja inatokea notifications kwamba emails zimekuwa, yani ni kama emails zilikuwa access, yani kama kuna watu walikuwa wanataka ku access emails kutoka different location.
Ah.
Umeona? Yeah, exactly.
Nataka nijue reaction ya wahanga ambao ni Diamond na Mbosso. Wenyewe wamereact vipi? Nadhani wameongea na wewe.
Very positive actually, hata hakuwa na shida kama Mbosso. Mbosso naye mwenyewe, unajua wasanii wanakuwa wako macho sana usiku. So Mbosso alinitumia tu screenshot, vipi kuna nini?
Yeah.
Nikamwambia kuna watu wamehack, lakini nishaishughulikia. Akaniambia hamna tatizo. Same to Diamond, Diamond naye mwenyewe pia aligundua kwamba amekuwa locked out. So akanitext kwamba naona niko locked out, nikamwelezea, and then naye mwenyewe akawa yuko calm. Kwa wote walikuwa wako sawa tu, hawana shida. Kwa sababu kwa Diamond swala la kwanza ilikuwa video vipi, zipo ama zimefutwa? Hiyo ndio ilikuwa ni, yeah, ilikuwa ni, lakini nimwambia zipo, akasema okay, hamna shida.
Way forward moja ndo hiyo, kufikiria kuongeza hiyo security zaidi ya kununua hicho kifaa, lakini kwa namna ambavyo ume observe ni kwamba ni ngumu sana na inaweza ikamtokea mtu yoyote.
Yeah,
Maana nakumbuka juzi pia Citizen TV walihakiwa hivyo hivyo na wao.
exactly. Exactly. Yani ni kitu ambacho kinaweza kikamtokea mtu yeyote. Pia naweza nikakushauri hata na yeye pia, nadhani pia itakuwa ni, nadhani pia ni swala muhimu la kuwa na ile tabia pia ya kubadilisha password kila baada ya muda kadhaa, kwa sababu pia inasemekana hawa wanakuwa na ile system ambayo inakuwa ina auto generate password.
Yeah.
Umeona? Kwa ukiwa na ile habit ya kuwa unabadilisha password kila mara, at least pia inaongeza ugumu wa ile kitu. So hizi two factor authentication zinasaidia ndio, lakini pia hata hiyo kwa tabia ya kubadilisha password kila mara, lakini pia kutumia authentication app. Unajua kuna hizi two factor authentications ambazo za kulogin natumia message kwenye simu, lakini changamoto yake ni kwamba mtu akiswap line yako means message itaenda kwake. Kwa ukiwa umedownload authenticator app ambazo ziko Play Store na App Store, inakuwa ina security zaidi kwa sababu authenticator code inakuwa generated automatic na inakuwa ina exist ndani ya
Oh.
Yeah. So ukiingia kama hauna, then enda Google, andika tu authenticator. Kuna Google Authenticator na Microsoft Authenticator. Kwa unaweza ukatumia tu Google Authenticator and then hiyo kazi yake inakuwa ina authenticate account tofauti tofauti za platform zote, mitandao yote, either Facebook, Instagram, Google.
Okay.
Kwa ukilogin inakwambia tu ingiza code ambayo itakuwa inaipata kwenye authenticator. So hiyo authenticator kazi yake inakuwa na generate code. Ni kitu ambacho kiko very secure ambacho ni kinakuwa kwenye device yako, ni kwenye simu yako.